Asante sana. Kiukweli tunamshukuru Mungu, maandalizi yetu yanakwenda vizuri kabisa kwa kuchukulia umuhimu sana mchezo wa kesho. KMC ni timu ambayo kiukweli sio timu rahisi, ni timu ngumu na ni timu ambayo ina wachezaji wengi wenye vipaji, na siku zote hakuna mechi rahisi kati ya Simba na KMC. Lakini tumeangalia umuhimu wa mechi hiyo pamoja na kwamba KMC ni wagumu kiasi gani, kuhakikisha lazima tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Tunashukuru tuko kambini, karibuni kikosi kizima kiko vizuri na kiko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Asante coach. Na nikaribishe maswali manne kwa kocha msaidizi Selemani Matola. Yes, karibu kwa swali la kwanza.
Selemani Matola, kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya KMC, tutarajia kuiona Simba yenye utofauti wa namna gani kupitia mechi ya Geita, Kagera Sugar, sasa kwenye safu ya ushambuliaji ambayo imeonekana kwamba wale washambuliaji ambao wanategemewa sana, John Bocco, Dejan Djordjevic pamoja na Habib Kyombo wanaonekana hawana nguvu ya ushambuliaji ambayo inategemewa ama ambao watu wanaona kwenye timu zingine, kabla watu wanaona kuna clinical strikers. Kwa upande wa Simba inaonekana kama wanafunga sana wale viungo washambuliaji. Labda mmekuja na utaratibu gani kwenye mchezo wa kesho kwenye safu ya ushambuliaji?
Asante, karibu.
Mimi nafikiri mfumo sio kwamba unamtegemea striker peke yake afunge. Kwa hiyo anza kuwa striker, lakini watu wengine wakapata nafasi ya kufunga kupitia kwa striker yule pale. Nafikiri tumecheza game mbili na tumepata matokeo mazuri na magoli mengi tu zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri tutaendelea na mtindo huo, hata kama striker kufunga basi, lakini watu wengine wanaweza kufunga kupitia kwa striker.
Asante, swali la kwanza limekamilika. Swali la pili. Yes, paza sauti yako.
Alright. Mwalimu, ningependa kujua maendeleo ya mlinzi Joash Onyango na mazoezi kuelekea mechi yenyewe hapo kesho, amefanya kwa kiwango gani, na pengine watu watarajie kumuona akiwa sehemu ya mchezo hasa kiufundi zaidi baada ya kuwa amekuwa labda sehemu ya mazoezi kama alikuwepo kwenye training zenu kuelekea mechi yenyewe.
Mlinzi Joash Onyango hatakuwa sehemu ya mchezo katika mechi ya kesho na hatujafanya naye mazoezi kwa siku mbili hizi takriban. Nafikiri masuala yake uongozi unaojua na unawafanyia kazi. Kwa hiyo sisi kama technical hatujakuwa naye mazoezini katika siku mbili hizi.
Asante, swali la tatu. Yes, karibu.
Coach, ukiachia ligi mmecheza mechi tano za kirafiki international game, lakini mchezo wa mwisho mmepoteza. Imekuwa watu wanasema mchezo wa ligi, mchezo ambao ulizua taharuki. Inaathiri namna yoyote kuelekea katika mchezo dhidi ya KMC wa ligi kuu?
Kiukweli hatuna athari kwa sababu zile ni mechi za kirafiki na zimekwisha pita. Sisi cha muhimu sana tunaangalia mechi ya kesho ya KMC. Hatuwezi kuangalia tena game zilizopita na game zile za kirafiki. Kitu kizuri cha mechi za kirafiki ni mwalimu aliye, sisi kama benchi tumeweza kuona kuna wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi katika games zilizopita za ligi na wamepata nafasi katika mechi za kirafiki. Kwa hiyo imeweza kutupa wigo mpana wa kuweza kujua sasa huu ni nani na nani wa kuweza kumtumia katika mechi za ligi.
Asante mwalimu, na nikaribishe swali la mwisho kwake Selemani Matola. Karibu.
Asante mwalimu. Kando na Joash Onyango ambaye umethibitisha kwamba hatakuwa sehemu ya kikosi kwa mchezo wa kesho, pengine nani na nani wengine ambao hawatojumuika na wenzao katika mchezo wa kesho?
Au ukimtoa Joash Onyango timu nzima ipo kambini. Kwa hiyo hatuna mtu hata mmoja ambaye atakayekosa katika game ya kesho isipokuwa ni Joash Onyango ndio hatupo naye mazoezini peke yake.
Natoa nafasi ya upendeleo kwa mwanahabari wa kike kuuliza swali kwa kocha Selemani Matola. Maswali yangu yameisha, lakini natoa nafasi ya upendeleo. Msinikatalie. Swali kutoka upande wa pili. Sawa, wamegoma. Matola anazungumza na mashabiki wa ligi kuu ya NBC, hasa wale ambao wanafahamu utakwenda kwenye mchezo huo kwenda kutafuta ushindi, lakini wao wanatamani kuona pia burudani ya mpira wa miguu.
Ni kweli mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba wanapenda ushindi lakini wanapenda burudani. Kwa hiyo mimi niwahakikishie kabisa kwamba tumejiandaa, waje kwa wingi kesho na hatutawaangusha, tutafanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye.
Asante sana mwalimu, na nimkaribisha sasa nahodha msaidizi wa Simba Sports Club Mohamed Hussein ili aweze kuzungumzia maandalizi yao wachezaji kuelekea mchezo huu namba 20 wa ligi kuu ya NBC msimu wa 2022 2023. Karibu Mohamed Hussein, zungumza na wapenzi wa ligi kuu ya NBC.
Asante. Kwanza niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji wote nafikiri tupo tayari kwa ajili ya game yetu ya kesho. Nafikiri kama mnavyofahamu, ligi ndio imeanza. Kesho tunaenda katika mchezo wetu wa nne. Kwa hiyo ni mchezo muhimu kwetu na ni mchezo ambao tunahitaji pointi 3 kuhakikisha kwamba tunaendelea kubaki kileleni.
Mchezo wa tatu.
Mchezo wa tatu, sorry.
Sawa, Mohamed amemaliza na sasa ni wakati wake kuulizwa maswali. Karibuni wanahabari.
Kwa upande wenu nyinyi wachezaji mmejiandaje?
Kama nilivyosema awali kwamba sisi tumejiandaa vizuri kuelekea katika game ya kesho, na kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3 kwa ajili ya kubaki kileleni, na dhumuni la msimu huu ni kuhakikisha kwamba kila game tunapata pointi 3 ambazo zitatuweka juu na kuhakikisha kwamba tunatetea ule ubingwa wetu ambao tulipoteza kwa msimu uliopita.
Asante. Swali la pili,
Tshabalala, katika michezo miwili iliyopita ya timu ya taifa na wewe ukicheza, ikiwemo moja ya mechi ambayo tulicheza nyumbani, timu ilifungwa goli kutokea upande wangu.
timu ya taifa,
Yes, maana yake nakuja
Mwache aulize, mwache aulize.
tunazungumzia mchezo wa kesho dhidi ya KMC ligi kuu.
ndo huko huko napokuja, maana yake ni kwamba.
Tafadhali swali la pili, swali la pili ambalo linakwenda kuzungumzia direct mchezo wa kesho. Karibu sana.
Dizo Kwiji kutoka Sport Extra. Nahodha, kwenye mechi mbili mfululizo za ligi safu yenu ya ushambuliaji haijafungwa, lakini kwenye upande wa safu ya ushambuliaji bado wamekuwa wakipata ushindi. Unadhani ni kipi ambacho mtakifanya kwenye upande wa ulinzi ninyi kufanya vizuri na kwenye upande wa ushambuliaji pia kuwakabili KMC ambao mwalimu wao alishawahi kuwafundisha na ninyi pia?
Ya, nafikiri kitu cha kwanza ili timu ipate matokeo mazuri lazima tuhakikishe kwamba eneo la ulinzi linakuwa liko vizuri. Kwa hiyo sisi kama wachezaji katika eneo la ulinzi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunakuwa hatutoe nafasi kwa timu pinzani kuhakikisha kwamba apata matokeo, kwa maana kwanza kuruhusu goli. Kwa hiyo ile pia inakuwa inatengeneza nguvu kwa upande wa washambuliaji wetu kuhakikisha kwamba wanapata matokeo, na kwamba wao wakipata matokeo wanaona nyuma sisi tunakuwa turuhusu. Kwa hiyo kwa ujumla timu inakuwa ina nguvu kwa upande huo. Kwa hiyo kwetu sisi kila game ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, haijalishi nani atafunga au nani afunge.
Asante. Swali la tatu. Swali la tatu kwake Mohamed Hussein kuhusiana na mchezo wa kesho Simba Sports Club dhidi ya KMC, mchezo namba 20 wa ligi kuu ya NBC. Karibu.
Mohamed, katika michezo miwili iliyopita licha kwamba ni ya kirafiki, lakini mmepoteza na kiasi kwamba hata mashabiki wa Simba wamevunjika moyo. Wewe kama kiongozi unawaambia huwa unazungumza nini na wachezaji wenzio kiasi kwamba ili kuwajenga kuelekea katika mchezo huu ambao ni muhimu kwetu kupata ushindi?
Ya, niseme tu kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, na of course Simba ni timu kubwa na kila game kwetu tunataka tushinde, lakini inapotokea unapoteza ndo nafasi ya kujipanga kuhakikisha kwamba ni sehemu gani tumeteleza, kuhakikisha mnafaa vizuri. Na uzuri kwamba tunapoteza katika mechi za kirafiki, ni mechi ambazo kama wachezaji zinatujenga na tunaangalia madhaifu yetu, na walimu pia wanaangalia katika game hizo madhaifu ya kuhakikisha kwamba katika ligi na katika mechi za mashindano kwa tunafanya vizuri.
Asante. Swali la mwisho kwake Mohamed Hussein. Swali la mwisho. Swali la mwisho. Mohamed, zungumza na mashabiki wa Simba Sports Club pamoja na wa ligi kuu ya NBC kuelekea mchezo wa kesho.
Ya, niwaambie tu kwamba baada ya mapumziko mafupi ligi imerudi. Kwa hiyo mashabiki wa Simba na wapenda soka wote kwa ujumla tuwakaribishe kesho katika game yetu dhidi ya KMC. Ni mechi muhimu kwetu. Ni mechi ambayo inahitaji wao, uwepo wao, mashabiki wetu wa Simba kuhakikisha kwamba, sababu nguvu yao ni muhimu sana siku zote. Kwa hiyo uwepo wao ni muhimu kwa kuelekea katika game yetu ya kesho kuhakikisha kwamba tunapata.